Asante.
Victor. Kaa vizuri, daktari kwako. Anataka kuzungumza nawe.
Daktari. Mm. Mm. Ah. Oh. Karibu bwana daktari.
Asante. Unajisikiaje?
Mm. Bwana daktari, kusema ukweli mi naumwa. Mi naumwa kiukweli kabisa. Yaani hapa kooni hapa napasikia pananiwasha muda wote, panawasha tu yani. Alafu hata nikijipima hivi mwenyewe naona homa inapanda na kushuka yani. Shaenda chooni sijui mara 8 sijui mara 9 yani kiukweli hata sijielewi niko kwenye wakati gani saa hizi mimi kiukweli kabisa. Mungu mwenyewe ndo anajua. Naumwa.
Ni vizuri kupima afya yako na kupata uhakika.
Mm. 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 Mi kwa jinsi ninavyojisikia kabisa, yani mwili wangu jinsi ulivyonyong'onyea hivi. Mm? Bora tu mngenipaga zile dawa zenu nianze kumeza. Yani, najiona kabisa mi naenda kufa. Mungu wangu, nakufa mi, saidie wanangu, mke wangu, wanangu, takufa mimi. Mungu wangu saidie. Ah. Mm.
Utapona, usiwe na wasiwasi kabisa. Utapona. Kikubwa ni kufuatilia afya yako na kuwasikiliza washauri wa afya.
Mm. Tapona.
Utapona.
Tapona baba Mungu, tapona.
Dada, ni vizuri ukamleta hospitali kwa vipimo zaidi.
Sawa.
Unajua mke wangu mimi unanishangaza sana. Yaani wewe kila kitu unanichukulia masiara tu. Mimi mwenzako naumwa yani. Mimi naumwa jamani, sijui nikwambiaje uamini kama mimi naumwa. Mimi naumwa mke wangu, naumwa haswa mimi naumwa.
Yaani shida yako wewe una uoga na kiwewe juu. Kwa nini hutaki kwenda kupima? Si upime kwanza ujue unaumwa nini?
Si unaona hapo unavyodharau? Eh? Mimi umeniacha hapa, yani hata kunifikiria unifikirie. Mimi toka nimelala hapo umeniacha, uniangalie, unisaidii chochote. Kweli kabisa ndo binadamu. Ah, mimi siendi kokote, kapime mwenyewe. Mimi siendi.
Victor. Victor. Victor.